Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo 88 mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia.
Ni katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya ambapo maonyesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane nayo pia yanaendelea kwa mwaka huu 2023. Na hapa nimefika katika banda la Wizara ya Fedha katika idara ya mipango ya kitaifa. Yana madhumuni tu kuweza kujua mambo mengi kuhusiana na idara hii. Nitazungumza na mchumi. Jina langu ni Consolata Msungu. Ungana nami kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ndalini Media, popote tunakufikia.
Idara yetu inaitwa Idara ya Mipango ya Kitaifa. Ni idara ambayo inahusika sana na maandalizi ya dira, lakini pia pamoja na mikakati ya kimaendeleo, mpango wa maendeleo ya muda mrefu, muda wa kati, muda mfupi. Hizo ndo kazi muhimu sana, kazi za msingi sana ambazo idara hii inakuwa inaitekeleza. Na katika kufanikisha hicho kitu tunakuwa tunashirikiana na wadau mbalimbali katika kuandaa hii mikakati ya maendeleo, ili kuweza kufanya hii mikakati yetu au hii mipango yetu iweze kuwa jumuishi.
Okay.
Kama unavyoweza kufahamu sasa hivi tumeanza maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050, ambayo dira hiyo itakuwa inatoa mwongozo au itakuwa inaongoza ajenda ya maendeleo katika kipindi cha miaka 25 ijayo. Kwa hiyo serikali imeshaanza maandalizi ya dira mpya ya maendeleo ya 2050. Lengo ni kuweza kuwafikia wananchi mbalimbali, tuweze kupata dira ambayo ni jumuishi itakayokuwa imechukua ajenda mbalimbali za maendeleo kutoka kwa watu mbalimbali, kutoka kwa wataalamu mbalimbali, ili tuweze kuifikisha Tanzania 2050 ikiwa na malengo ambayo ni endelevu na maendeleo ambayo ni ya msingi kabisa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Sawa, umezungumzia swala la kusema kwamba kumshirikisha mwananchi katika hiyo dira ya maendeleo mnayoandaa kwa 2050.
Ndio.
Natamani kujua ni kwa namna gani sasa huyu mwananchi unaweza ukasema kwamba yeye anashiriki.
Okay.
Yes.
Kuna namna mbalimbali ambazo serikali tayari imeshaandaa. Kwanza tumeanza kwa kutoa uelewa, awareness kuhusu dira hii ambayo tunaitekeleza 2025.
Yes.
Lakini baada ya kukamilika kwa kutolewa kwa hayo maelezo au huo uelewa, wananchi wakishaelewa kwamba kuna Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025 inayoendelea kutekelezwa, ndio sasa tunakuja kuwashirikisha katika kuandaa dira hii mpya 2050. Na kuna namna nyingi ambazo zimeshaandaliwa. Kwanza tutafanya mahojiano na watu maalum, tutaangalia katika vijiji, labda kuna wale watu mashuhuri mbalimbali ambao wanakuwa wanapatikana katika vijiji au mitaa mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa tunafanya nao mahojiano maalum, lakini pia tutakuwa tunafanya mahojiano na viongozi wakuu wa nchi, tutakuwa tunafanya viongozi na watu mashuhuri na wasanii mbalimbali kuweza kupata mawazo yao na maoni yao kuhusu namna gani Tanzania inatakiwa iwe kufikia 2050. Lakini pia tunafanya kupitia njia za kimtandao, tutakuwa na madodoso ambayo yanaweza kutumwa kwa taasisi mbalimbali, ambayo hayo madodoso yatakuwa yana maswali ambayo wale watu ambao watakuwa wanajaza ili tuweze kukusanya yale maoni yao na kuyajumuisha kwa pamoja na kuwakutanisha na timu ya wataalamu ambao wao watakuwa ndio wanakusanya yale maoni, wanaya consolidate na kuyaweka katika kitabu ili iweze kuwa ni dira ya taifa ya maendeleo.
Yes.
Lakini pia tutakuwa na mahojiano na makundi maalum, makundi maalum kama ni wanafunzi, vyuo, taasisi za kielimu, lakini pia watu ambao watakuwa na ulemavu, watu wenye ulemavu, watu wote ambao wapo katika makundi maalum tunakuwa tunafanya nao mahojiano maalum. Lengo ni kuona namna gani wanaweza kushiriki katika huu mchakato wa kuandaa hii dira ya taifa maendeleo 2050 ikiwa na msemo wetu kwamba shiriki katika kujenga Tanzania
Tuitakayo ifikapo mwaka.
tuitakayo ifikapo mwaka 2050.
Safi sana.
Ndio.
Sawa, tunaendelea katika, tunaona tuko katika maonyesho ya Nane Nane. Mko katika jiji la Mbeya. Sasa natamani kujua nyinyi kama Wizara ya Fedha, hasa hii idara ya mipango ya kitaifa, mna mipango gani sasa katika sekta hii ya kilimo, uvuvi, lakini pia na mifugo?
Na kwa sasa Tanzania, tuseme serikali inatekeleza mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka 5 ambao umeanza mwaka 2021/22 ambao utakamilika mwaka 2025/26. Mpango huu wa tatu una dhima au una lengo la kuifanikisha Tanzania kufikia kuwa na uchumi shindani na shirikishi, na unaweza ukasoma hapa, unaweza ukaona huu ni mpango wa tatu wa maendeleo wa tatu wa maendeleo ya miaka 5, na hii ni toleo la Mwananchi.
Yes. Okay.
Hii ni toleo la Mwananchi kwa imetafsiri malengo pamoja na Na shabaha zote zilizowekwa katika hichi kitabu, lakini katika lugha nyepesi ambayo mwananchi wa kawaida anaweza akaelewa.
Anaweza kuielewa.
Sasa kwa kuzingatia sekta kwa kuangalia msemo wa mwaka huu katika maonyesho haya Nane Nane ya kauli mbiu yetu inayosema kwamba vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Serikali kupitia mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka 5 umeainisha shabaha mbalimbali ambazo zimejipangia, serikali imejipangia ili kuweza kuifanikisha sekta hizi za kilimo, mifugo na uvuvi kufikia mwaka 2025.
Okay.
Na kama mnavyofahamu kwamba vijana na wanawake ndio msingi imara kabisa kweli, na wametusaidia kweli katika kipindi chote hichi cha utekelezaji wa huu mpango, lakini pia pamoja na kuimarisha mifumo mbalimbali ya chakula. Kwa mfano, naweza kukutolea tu mfano kwamba kutokana na tathmini ya mwisho ya uzalishaji wa mazao ya chakula uliofanyika katika msimu wa mwaka 21/22, Tanzania imeonekana imeweza kuzalisha tani milioni 17.1 ya mazao ya chakula, ambayo kati ya hizo tani milioni 17.1, tani milioni 9.2 inatokana na mazao ya nafaka, lakini tani 7.9 inatokana na mazao ambayo sio ya nafaka.
Yes.
Hii inakupa picha kwamba kumbe uwezo wa uzalishaji wa chakula nchini ni utoshelevu, unaweza tukaweza kulilisha taifa letu na kwamba hatuna changamoto ya njaa katika maeneo mengi nchini.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini pia katika utekelezaji sasa au kuimarisha hizi sekta za uvuvi, kilimo na mifugo, serikali kama nilivyoeleza awali imepanga mambo mbalimbali au ina shabaha mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia kuweza kuongeza hali ya utoshelevu wa chakula nchini, lakini pia kuziimarisha sekta hizi katika mchango wake katika pato la taifa.
Yeah.
Kwa mfano nikizungumzia katika huu mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka 5 ambao una dhima kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu, katika eneo lake la pili la kipaumbele la kuongeza uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji wa huduma, hapa ndo utakuta mikakati mbalimbali ambayo serikali imejiwekea katika kuimarisha hizi sekta tatu ambazo nimezitaja, sekta za mifugo, kilimo na uvuvi.
Mm-hmm. Yes. No, yes.
Kwanza katika eneo la kusambaza na kuzalisha mbolea nchini, serikali imeweza kusambaza tani 140,000 ifikapo mwaka 2050. Lengo ni kwamba wananchi wetu au kilimo chetu kisiwe kinategemea sana, tusiwe tunafanya kile kilimo ambacho ni cha kawaida tu, tunafanya kilimo ambacho kinafuata mbinu za kisayansi, kuona matumizi ya mbolea, kuboost matumizi ya mbolea katika mashamba yetu. Lakini pia kuna component muhimu ya ujenzi wa skimu za umwagiliaji. Na sasa hivi serikali kama unaweza kuona tayari tumeweza kuongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo. Lengo ni kuona namna gani tunaweza tukaongeza skimu za umwagiliaji ili kuweza kupata, kwa sababu katika mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka 5 tumejiwekea kwamba eneo ambalo litakuwa linahudumiwa na miundombinu ya umwagiliaji ifikie hekta milioni 1.2. Kwa hiyo ili uweze kufikia hekta milioni 1.2 ya eneo ambalo linahudumiwa na miundombinu ya umwagiliaji, ni lazima uwe na miradi mbalimbali ya umwagiliaji ambayo unaitekeleza nchini. Kwa hiyo serikali inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya umwagiliaji. Lengo ni kupata skimu nyingi, tuachane na kuwa na kilimo kinachotegemea hasa mvua. Lakini pia tumepanga kuongeza au na kuanza na kujenga maghala na vienge. Lengo ni kuweza kupunguza upotevu wa nafaka au wa mazao baada ya mavuno, inaitwa post harvest loss. Sasa tumekuwa na kiwango kikubwa sana cha mazao ambayo yanapotea baada ya mavuno. Kwa hiyo serikali inajenga miundombinu ya kuhifadhi mavuno ili kuweza kupunguza hicho kiwango cha upotevu wa mavuno kufikia asilimia 17.5 ifikapo mwaka 2025.
Yes, yes.
Lakini pia tuna kitu kinaitwa huduma za ugani, extension services. Wananchi lazima waelekezwe namna bora ya kuweza kulima vizuri mazao yao yaweze kustahimili. Kwa hiyo serikali kwa kufahamu kwamba ni lazima huduma za ugani ziweze kuwafikia wananchi, imepanga mpaka kufikia mwaka 2025 waweze kuajiri watumishi au maafisa ugani wafikao 20,538. Lakini pia katika sekta za mifugo na uvuvi serikali haijaacha nyuma, ina mipango madhubuti kwa ajili ya kuona namna gani sekta hizi zinakuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa, lakini pia hata pato la mtu mmoja mmoja, kwa sababu tunajua kuna watu wengine wananchi wa kawaida wanahusika na wanajihusisha na shughuli za mifugo, lakini pia wengine wanajihusisha na shughuli za uvuvi. Na katika eneo hili mahususi la mifugo na uvuvi, serikali imepanga kwanza kuongeza mauzo ya nyama zinazozalishwa Nchini kwenda nje ya nchi na export za beef kufikia tani 7,200 ifikapo mwaka 2025. Lakini pia tumeplan kuweza kuongeza uwezo wa usindikaji wa nyama. Kama unavyofahamu kwamba ili nyama uweze kuipeleka katika soko la dunia lazima uwe umeisindika ili isiweze kuharibika. Kwa hiyo hapo serikali nao katika kipindi cha mwaka 2025 imepanga kuongeza tani, kusindika tani za nyama takriban 500. Lakini pia kuna viwanda vya kusindika samaki ambavyo hapa serikali imeplani kujenga na kuviendeleza viwanda 17 kwa ajili ya kusindika samaki. Lakini pia ili samaki waweze kukua lazima wanahitaji chakula. Kwa hiyo serikali katika masuala ya uzalishaji wa chakula cha samaki imepanga kuzalisha tani 2500 ifikapo mwaka 2025.
Sawa, Elias, kwa hiyo unataka kuniambia huu mpango wa tatu wa taifa mwananchi yote akija hapa anaupata pia?
Ndio, mpango huu tunautoa bure kwa sababu sisi hatuuzi nyaraka yoyote.
Yes. Sawa.
Nyaraka hii ni nyaraka kwa ajili ya matumizi ya umma. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kusoma na kuelewa kwamba serikali katika kipindi cha miaka 5 kuanza mwaka 2021 mpaka kufika 2025 ni vitu gani imepanga kuvitekeleza.
Yes. Yeah. Naam, huyo ni Elias Michael, mchumi katika idara ya mipango ya kitaifa. Nipo katika banda la Wizara ya Fedha. Umeweza kusikia mengi sana katika idara hii ya mipango ya kitaifa.
Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo 88 mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia.